Wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Nani kama wewe, kama wewe, na wewe Mungu, sema wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu, oh, ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu zote, wastahili heshima zote. Oh.
Hebu achukua hatua asubuhi ya leo ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyoyatenda katika usiku kucha. Hebu sema na Mungu asubuhi, mshukuru tu kwa sababu yeye Mungu ni mwema kwetu, maana fadhili zake ni za milele. Katika Zaburi ile ya 136 mstari ule wa kwanza. Mungu, tunakuja kwako asubuhi ya leo, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuheshimu, tunakunyenyekea. E Bwana, wewe ndiye Mungu ambaye umeumba vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana, e Bwana. Na zaidi Mungu, tumeona Mungu ukitulinda usiku kucha, ukitukingia hatari, majaribu, nguvu za giza, mapepo na kila laana na kila mabaya yote yalikuwa yamekusudiwa juu yetu kutuangamiza, yameshindwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na tumevuka na kuingia katika siku nyingine hii ambayo ni siku ya 24 katika mwezi huu wa 12 2019, ambayo ni siku ya Jumanne, e Bwana, ambayo ni siku nyingine ambayo ni ya tofauti. Tumevuka kwa neema na kuingia Bwana, na kila kitu kimekuwa kipya, e Mungu mfalme, na mambo yote yamekuwa mapya. Na zaidi Baba, tulipoona Mungu upendo wako na kutusamehe dhambi zetu zote ambazo tumezifanya kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, hata sasa hatustahili hata mbele za uso wako, lakini wewe ni Mungu unayestahili, kwa sababu Bwana umefuta majina yetu kwenye kitabu cha hukumu na kuandika upya majina yetu kwenye kitabu chako cha uzima. Na zaidi Mungu, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Baba kwa ajili ya wakati huu. Asante Baba kwa sababu leo ni siku ambayo umetupa zawadi, umetupa uzima, umetupa uhai, umetupa amani, umetupa furaha, umetupa ushindi na zaidi ya kushinda. Na ndio maana hapa hata sasa tuko pamoja, kwa sababu Mungu umetuita na tumeitika asubuhi ya leo katika nyumba yako hii takatifu, na ndio maana tumeingia patakatifu pako. Na ndio maana Mungu umesema kwamba nasi asubuhi ya leo kwamba tuliinue jina lako na kulitukuza Bwana, na tunalihimidi. Na zaidi Bwana, tunakurudia sifa na utukufu ni wewe Bwana, ambavyo Bwana tunaona mambo mapya asubuhi ya leo. Mungu mfalme wa mbinguni, neema yako itawale ndani ya maisha yetu, na tunakabidhi mipango yetu na ratiba yetu, na tunakabidhi siku hii ya leo Baba mikononi mwako, na uitakase e Mungu mfalme wa mbinguni. Na zaidi Baba, nikikumbuka nikikabidhi wote ambao asubuhi ya leo mfalme wa mbinguni wameamka wanaenda makazini, wengine wanaenda kwenye ofisi zao za biashara, wengine wanaenda kwenye makampuni yao, wengine wanaenda sehemu mbalimbali kwa shida mbalimbali, na wengine saizi Mungu mfalme wa mbinguni Baba wanaenda mahakamani, wengine wanaenda kwenye vituo vyao ambavyo Mungu asubuhi ya leo wamekusudia kuwepo. Lakini Bwana, wewe ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa amani. Asubuhi ya leo Baba watendee Baba miujiza, wafungue wote waliofungwa. Na zaidi Bwana, tukikumbuka ambao wako mahospitalini ambao ni wagonjwa, asubuhi ya leo watembelee, waguse asubuhi ya leo Baba, gusa kila mmoja kwa damu ya Yesu Kristo inayonena mema kinyume cha mabaya yote Bwana, ikawaguse Baba wagonjwa wote wa kike na wa kiume, pamoja na watoto na kila wodi zote na hospitali zote katika nchi ya Tanzania, na wengine ambao wako nje, Mungu mfalme wa mbinguni, kwa ajili ya matibabu, watembelee asubuhi ya leo mfalme wa majeshi. Na wengine asubuhi ya leo mfalme wa mbinguni wameamkia katika safari, wanaelekea maeneo mbalimbali, wengine kwa ajili ya sikukuu ya Krismasi, wengine wanakwenda kwenye shida mbalimbali, wengine wanakwenda ambavyo Mungu Baba unavyowajua.
Ninawafunika katika damu yako na kuwakomboa katika roho za mauti, katika roho za misiba na ajali, mikosi, laana na nuksi. Tunakwenda kinyume na yule adui, tunakwenda kinyume na roho za wajenti, tunakwenda kinyume na roho za mpinga Kristo, tunakwenda kinyume na roho za kipepo, tunakwenda kinyume na roho za majini na makata na subiani, tunakwenda kinyume kila mahali katika jina la Yesu na mizimu na mizimu, tunakwenda kinyume na kila roho zote za mashambulizi na malipizi na visasi asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na zaidi Baba, tukitamani kuona nchi yetu ikiwa katika amani, ikiwa katika furaha, e Bwana. Na zaidi Baba, zimebakia siku chache, zimebakia siku 7 ili tuweze kuingia katika mwaka mpya na kufika mwisho wa mwaka. Tunaamini kwamba ni wewe Mfalme, tunapoingia 2020 ili tukaingia katika neema yako, tukaone Mungu baraka zako asubuhi ya leo. Na zaidi Baba, nikikumbuka mtumishi wako Emilian Katubayemo anapokwenda kusimama na kutoa ujumbe huu, mpake mafuta yako mabichi, ni chombo chako e Bwana, kitumie kama wewe upendavyo. Damu ya Yesu Kristo aliye hai ikawafungue wote wanaotusikiliza asubuhi ya leo kupitia Radio Upendo na TV online na TV Upendo, katika jina la Yesu Kristo aliye asubuhi ya leo ninawafunika wote katika damu yako ya ukombozi, wakurugenzi na wote wanaofanya huduma katika radio na katika TV Upendo na katika TV online, katika jina la Yesu Kristo, na mafundi mitambo wote ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai na kanisa lako e Bwana. Tumo kwenye maandalizi ya Krismasi na mikesha ya Krismasi. Baba Mungu, wote wachungaji, maaskofu wote naweka mikononi mwako, na wainjilisti na maparishi weka, na wote wanaohusika katika madhabahu yako. Mungu mfalme wa mbinguni, tupe nguvu mpya na zaidi zaidi ya kushinda na zaidi ya kushinda ambavyo tumeona Bwana. Tazama hawa waliokukimbilia asubuhi ya leo, waguse Bwana mfalme. Wengine wamekuja kwa machozi, wengine wamevunjika moyo, wengine wamekata tamaa, wengine wamerudi nyuma, wengine wana machozi, hawawezi e Bwana, wanakuhitaji wewe mfalme Bwana, wanakimbia huku na huku, wanatafuta msaada, wanakutafuta wewe Baba wa mbinguni, ili Baba ukawasaidie. Roho Mtakatifu e Bwana ukaseme nasi waziwazi asubuhi ya leo, tukikumbuka Bwana na mchungaji Dr. Eliona Kimaro asubuhi ya leo, ukamfunike kwa damu yako. Na zaidi Baba, tunashukuru kwa wote waliokuwa wamesafiri wamerudi katika salama na amani. Tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, tunakushukuru kwa sababu ya saa hizi, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Na wote ambao Mungu amefungulia redio zao, walioko majumbani na wengine ambao wanatusikiliza kutoka katika nchi za nje, walioko nje ya mipaka yetu, asubuhi ya leo mfalme wa mbinguni, ili wakasikie neno lako na ujumbe wako. Na zaidi Baba, wakafungulia katika vifungo mbalimbali. Naamini kwamba kama si wewe hata asubuhi Baba tungesimulia matendo gani? Lakini Bwana tumeona Mungu wewe ni mwema kila siku, tena unatupenda upeo. Na zaidi Baba tunajikabidhi mikononi mwako, na ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako. Na yeye Mungu mfalme wa mbinguni kaonekane wewe. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Na watu wa Mungu tuseme amina kubwa. Haleluya.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami usinipite, usinipite, Yesu, ni maombi yangu, usinipite Yesu, usinipite unapogusa wengine, ninaomba Yesu, usinipite Bwana, usinipite unapobariki wengine, nami nibariki, usinipite. Ninaomba asubuhi ya leo, Gusa wengine, ni maombi yangu. Oh, oh, oh.
Haleluya! Hebu piga makofi kwa Yesu mengi mengi, mshangilieni Bwana. Leo ni siku ya furaha na siku ya ushindi, kuweza kuingia katika siku nyingine hii ya tofauti ambayo ni siku mpya, na kila kitu kimekuwa kipya na umevuka na kuingia kwa neema hii. Hebu siku hii kabidhi mikononi mwa Bwana, kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe. Mwambie jirani yako kwamba Mungu ana makusudi na wewe asubuhi ya leo. Asante. Pia nachukua moyo wa unyenyekevu, naomba tuketi watu wa Mungu, niwashukuru praise team. Nichukue moyo wa unyenyekevu na upendo wa Mungu ambaye ametupa kibali cha kuweza kuonana mahali hapa. Na huu ni ushindi mkubwa sana kama siku ya leo, ambayo ni siku ambayo leo ina shughuli nyingi kuliko mambo yoyote. Lakini mtangulizeni Bwana kwa sababu Mungu ni mwema na anatupenda sana. Kwa hiyo nitoe matangazo machache, nikuwakaribishe sana katika ibada hii ya Morning Glory, na jioni tutakuwa na ibada ya usiku wa mkesha wa Christmas, ambayo ibada hii itaanza saa 12, tutamaliza saa 3:30 usiku, na ibada hii itakuwa na igizo la kuzaliwa Yesu Kristo aliye hai. Na tunawakaribisha wote katika ibada hii. Na pia napenda nitangaze tena t-shirt ambazo zipo katika maeneo ya pale Kitega Uchumi kwenye masanduku. Ukipita pale basi unaweza ukajipatia t-shirt yako ambayo kila rangi iko pale na kila size ziko pale. Haijalishi, kila mmoja kuguswa na kuweza kununua t-shirt hiyo, kwa sababu siku ile ya mkesha wa usiku wa mwaka ambayo itakuwa ni tarehe 31 kwa ajili ya kumaliza mwaka huu 2019 na kuingia katika 2020, ambayo tutavaa t-shirt hizo ambazo hizo zitakuwa zinawakilisha ambavyo jinsi ilivyoandikwa, ili ukaweze kubeba lile neno ndani ya moyo katika Luka sura ile ya kwanza mstari wa 37. Just do it. Kwa hiyo Mungu awezeshe na akupe kibali uweze kuwa na t-shirt hiyo katika usiku wa mwaka. Na ibada hiyo itaanza saa 12 jioni siku ya usiku wa mwaka, ambayo itakuwa hapa kuanzia saa 12 mpaka Mungu atakavyotuwezesha tukiendelea. Na wakati tutakuwa tunasifu na kuabudu, saa 2 usiku tunaendelea na ibada ambayo ni ya kumaliza usiku wa mwaka. Mchungaji wetu Eliona Kimaro atakuwepo na watumishi wa Mungu watakuwepo mbalimbali maeneo haya kwa ajili ya kushiriki pamoja nasi. Na ni maombi makubwa popote pale ambapo mnatusikia kwenye TV na kwenye radio pamoja na kwenye TV online. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kwenye ibada hiyo, na t-shirt hizi ziko pale kwenye eneo lile, vikundi, kwaya zote, wamama na wote na vijana na wababa na wazee, basi tunawakaribisha kuvaa hizo t-shirt. Itakuwa na siku ni alama ya kipekee siku hiyo na umaliza mwaka. Na pia napenda kuwashukuru kwamba leo hii tuna mtumishi wa Bwana ambaye Emilian Katubayemo, ambaye Mungu amemchagua wiki hii. Tumeanza naye jana Jumatatu, ambaye atamalizia siku ya Ijumaa ambayo tutakuwa pamoja naye. Kwa hiyo tunayo furaha sana kwa niaba ya mchungaji Dr. Eliona Kimaro, nikukaribishe sana na tunakupenda na tunakukubali. Karibu sana kwa ajili ya kazi yake Bwana. Hebu tumkaribishe kwa makofi mengi mengi. Karibu mtumishi wa Bwana, ili uje uendelee katika huduma hii ya neno la Mungu asubuhi ya leo.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Waliobeba majibu ya wengi tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Na funika macho yako tuombe. Bwana Yesu, pokea sifa na heshima. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo umetupa. Sema nasi kile ambacho umekikusudia, nasi tuko tayari kukusikiliza tena leo, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Na niendelee kusisitiza pia, mkesha wa siku ya mwaka mpya ni mkesha mkubwa, na ndio maana tunaendelea kusisitiza Kwa niaba ya mchungaji Dr. Eliona Kimaro, na katika mkesha huo ndiye atakayehubiri, na tunategemea kuwa na maelfu na mamia ya watu mahali hapa. Kwa hiyo jitahidi sana kuwahi ili uweze kupata nafasi yako na uweze kuupokea mwaka katika utulivu. Haleluya. Kwa sababu watu watakuwa ni wengi na watakaochelewa unaweza ukakosa nafasi nzuri ya utulivu. Kwa hiyo wewe ambao unatusikiliza kwa njia ya redio, hakikisha kwamba haukosi mkesha huu, na Mungu atakutana na wewe na uingie mwaka 2020 kwa ushindi mkubwa. Bwana asifiwe. Lakini pia siku ya Ijumaa tutakuwa tunamaliza au nitakuwa namaliza zamu hii, na kwa wale ambao tumefuatana pamoja katika somo hili, siku ya Ijumaa tutakuwa na maombi maalum ya kuomba kwamba Mungu atukutanishe na watu ambao wamebeba majibu yetu tunapoingia mwaka mpya. Unapoingia tu mwaka mpya, ukikanyaga 2020, Mungu akukutanishe na mtu aliyebeba majibu yako. Hata kama yuko nje ya nchi, mahali popote alipo, Mungu akukutanishe naye. Kwa hiyo tutakuwa na hayo maombi siku ya Ijumaa. Kwa hiyo wewe ambao unatusikiliza mahali popote ulipo, jitahidi usikose siku ya Ijumaa, na tutakuwa hapa, tutakuwa tukimwomba Mungu, na ni imani yangu kwamba unapoingia mwaka mpya, Mungu atakukutanisha na mtu ambaye amebeba majibu yako. Washindi wangesema amen. Na somo letu linasema yajue mazingira anayoweza kukutana nayo mtu mwenye moyo uliobeba majibu ya wengi. Yajue mazingira anayoweza kukutana nayo mtu mwenye moyo uliobeba majibu ya wengi. Na nilipotoka hapa jana jioni, nimepata message nyingi, na nikasoma message ya dada moja yuko Kenya. Akaniambia, mwalimu, ni kama vile kupitia somo hili umekuja nyumbani kwetu na mtu akaanza kukueleza habari ya maisha yangu tangu nilipokuwa tumboni na mpaka sasa, na baada ya kukueleza sasa ukaja kwenye madhabahu, na akasema ni kama vile umeandikiwa kwenye karatasi unasoma. Na anasema kila kitu unachosema kinanihusu. Na anasema nimekuwa nikipita mahali pagumu sana. Na anasema kuna wakati nilifika mahali nikakata tamaa, na akaniandikia kwamba ameshakunywa sumu kama mara mbili hivi, anatamani kujiua kutokana na mahali anakopita. Lakini anasema kupitia somo hili amejifunza jambo kubwa sana, na anasema hatakata tamaa tena. Tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesoma message nyingi sana, na nina uhakika kwamba Mungu anaendelea kutuhudumia hatua kwa hatua, na Mungu anaendelea kujibu maswali yaliyo kwenye moyo wako. Na nilikwambia kwamba kupitia somo hili Mungu anazungumza na wewe binafsi, anazungumza na moyo wako. Na hata kama hili somo hutalihitaji sasa, kuna saa utalikumbuka na kuna saa utalihitaji. Kuna saa utalihitaji. Na Mungu ameliteremsha katika majira yake ili kwamba tunapoingia mwaka mpya uingie ukijua kabisa kwamba wewe ni baraka. Na mimi nakuombea unapoingia mwaka mpya ukawe baraka kwenye maisha ya watu wengi. Na asubuhi ya leo nataka nizungumze kipengele kingine ambacho kinasema utajuaje kama moyo wako umebeba majibu ya wengi? Utajuaje kama moyo wako umebeba majibu ya wengi? Kama unaandika andika, utajuaje kama moyo wako umebeba majibu ya wengi? Na najua ndani yako sasa una maswali, na ninajua ya kwamba unatamani kujua ya kwamba moyo uliobeba majibu ya wengi utajuaje? Utajuaje kama moyo wangu umebeba majibu ya wengi? Na nataka angalau nikusemeshe mambo kama sita hivi ambayo yatakusaidia kujua ikiwa moyo wako umebeba majibu ya wengi. Na yako mambo mengi, na kulingana na muda tulio nao sitasema yote, lakini angalau nasema yale ambayo Mungu ananipa kibali cha kuyasema, ambayo najua ni muhimu na unayahitaji. Jambo la kwanza, andika. Jambo la kwanza litakalokusaidia kujua kama moyo wako umebeba majibu ya wengi. Jambo la kwanza, tangu umezaliwa unakutana na upinzani na vita, wakati mwingine bila kujua kwa nini. Tangu umezaliwa Unakutana na upinzani na vita, wakati mwingine bila kujua kwa nini. Kuna watu ambao tangu wamezaliwa, tangu kiwa tumboni. Na siku ya jana kuna mtu mmoja aliniandikia message akaniambia, mwalimu, ulipokuwa unatoa ushuhuda wako ni kama vile ulikuwa unanizungumzia mimi. Anasema vita yangu ilianza tangu nikiwa tumboni. Na anasema wakati nilipozaliwa, anasema mama yake alimweleza alikaa ICU, ni mtoto mchanga ndio amezaliwa, alikaa ICU wiki 3 ICU akiwa bado ni mchanga ndo amezaliwa. Na anasema walishamkatia tamaa kabisa, lakini Mungu alimsaidia akapona. Lakini akiwa mtoto mchanga alikaa ICU wiki 3 ndio amezaliwa. Baada ya wiki 3 ndio akatoka ICU. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ya kwamba mtu ambaye moyo wake umebeba majibu ya wengi, jambo mojawapo ambalo litakusaidia kujua ni kwamba tangu umezaliwa unakutana na upinzani, na wakati mwingine unakutana na vita, na wakati mwingine bila kujua kwa nini unakutana na hayo mambo. Angalia kwenye kile kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza ule mstari wa 15 mpaka wa 16, alafu tutasoma ule wa 22. Kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza ule mstari wa 15 mpaka wa 16, alafu tutasoma ule wa 22. Ule mstari wa 15 anasema hivi: kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili aliitwa jina lake Pua. Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi. Ule mstari wa 22 anasema hivi: kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanaume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai. Na wasomaji wa Biblia wanafahamu ya kwamba hizi ni habari za Musa ambaye vita yake ilianza tangu akiwa tumboni. Na katika mistari hiyo tuliyosoma tunaona Farao akiagiza na akitoa amri ya kwamba kila mwanamke wa Kiebrania akiwa katika hali ya kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanaume muueni. Na aliyekuwa anatafutwa si kila mtoto, alikuwa anatafutwa Musa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho tayari wameshaona kitu ambacho Musa amebeba. Kwa hiyo vita ya Musa ilianza tangu tumboni, na shetani asingetamani Musa azaliwe. Hata alipozaliwa, unaona alipopona ule mtego wa kwanza wa kuuliwa tangu akiwa tumboni, shetani aliandaa mpango wa pili ya kwamba hata kama ameshazaliwa, fuatilieni kila mtoto wa kiume, mtupeni mtoni. Aliyekuwa anatafutwa ni Musa. Kwa hiyo unaona vita ya Musa ilianza tangu akiwa tumboni. Na ningekuwa na muda ningekupa mifano na mifano. Kacheki habari za Yesu. Yesu alipokuwa anazaliwa pia vita yake ilianza tangu akiwa tumboni. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu amebeba. Kuna kitu amebeba. Na kuna watu ambao tuko hapa, inawezekana umeshawahi kupewa historia ya kuzaliwa kwako au mimba yako, na utaelewa ninachosema. Na si kila mtu anaweza akaelewa ninachosema, kwa sababu nilikwambia somo hili ni la watu wachache ambao ndani yao wamebeba vitu na maisha yao hayajawa mepesi. Maisha yao yamekuwa na vita, na hiyo vita imeanza tangu tumboni. Na tulipotoka hapa, kuna dada mmoja alikuja kule ofisini akatueleza namna ambavyo mtoto wake wa kiume ana miaka 3 yuko India, na vita yake imeanza tangu akiwa tumboni. Amezaliwa tu anawekewa mashine za kupumulia, na mpaka tunapozungumza leo yuko India, hawezi kupumua. Mtoto wa miaka 3 hawezi kupumua kwa kutumia ile hewa ambayo Mungu ametupa bure. Anapumua kwa kutumia mashine, mtoto wa miaka 3. Na tunavyozungumza leo yuko India. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ya kwamba kuna watu ambao vita zao zimeanza tangu tumboni. Na kuna mama ambaye uko hapa unaelewa kabisa ya kwamba kati ya watoto labda watatu, kati ya watoto wawili, kati ya watoto 8 ambao Mungu amekupa, kuna mtoto mmoja ambaye Amekupitisha mahali pagumu sana, na hata kuishi kwake ni Ebeneza, hata kuwa hai leo ni Ebeneza, kwa sababu amekupitisha mahali pagumu sana. Na inawezekana wakati mwingine umemkatia tamaa kabisa ya kwamba huyu mtoto sijui hatima yake. Ngoja nikwambie, ukishaona namna hiyo ni kwamba huyo mtoto kuna kitu cha Mungu amebeba. Nafuatilia maisha yake, utagundua kabisa ya kwamba atakuja kuwa ishara, atakuwa baraka, kwa sababu shetani anajua alichobeba. Asingetamani hicho kitu ambacho amebeba kije kifike mahali. Na kuna mtu uko hapa, inawezekana umekutana na vita tangu umezaliwa. Ninayo habari njema kwa ajili yako ya kwamba pamoja na kwamba umepigwa vita, bado kusudi la Bwana kwenye maisha yako bado litatimia. Washindi wangesema amen. Aya, wako wapi washindi wanaonielewa hapa? Hata kama Farao amekutafuta tangu ukiwa mtoto, nakwambia hatazuia kusudi la Bwana kwenye maisha yako. Kwa njia yoyote ile Bwana atakutunza. Washindi walioko hapa wangesema amen, wangesema amen. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa, ambao wanasema pamoja nami ya kwamba kusudi la Bwana kwenye maisha yangu, haijalishi vita imeanzia tumboni, lazima litasimama. Hebu punga pamoja nami, lazima litasimama. Na ndio maana nikakwambia jana ya kwamba mbeba maono hafi. Haya. Wangapi wananielewa hapa? Hebu sema kwa sauti, mbeba maono hafi. Sema kwa sauti, mbeba maono hafi. Ingekuwa mbeba maono anakufa kizembe, Musa hata asingezaliwa. Tunaenda sawa? Musa hata asingekuwa. Sasa ukisoma Biblia unaelewa ya kwamba Musa alifika mahali akaenda kulelewa na adui yake. Yaani adui anayemtafuta ndo huyo huyo Mungu akampeleka, ya kwamba alo, pamoja na kwamba wewe ni adui yake, lakini umebeba majibu yake huyu jamaa. Haya ya. Na mimi nakutangazia leo, wale maadui zako wanaowinda ulichobeba, hao hao ndo wakawe daraja la wewe kuvuka mahali ambako Bwana. Wako wapi wanaonielewa hapa? Wale wale ambao wamewinda maisha yako, wale wale ambao wamewinda huduma yako na wamesema maneno juu yako, maneno mabaya, hao hao nakuombea asubuhi ya leo wakawe ni daraja lako la kupandia kwenda kwenye Kanani yako. Wako wapi wanaonielewa hapa? Wangemshangilia Bwana. Waliowinda uhai wako watakuwa ni daraja lako. Waliowinda ndoa yako watakuwa ni daraja lako. Waliowinda huduma yako, nasema watakuwa ni daraja lako. Wako wapi wanaonielewa hapa? Hebu punga pamoja nami, halafu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mandaraba shandarabasaka. Sije kama kuna mtu ananielewa hapa. Nasema hivi, hao hao maadui zako ndio watakaokuwa daraja. Mwambie jirani yako, hao maadui zako ndio watakaokuwa daraja. Muda hautoshi, ningekupeleka ndani kidogo ungeelewa. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo 50:20 anasema, nanyi kweli mlinikusudia mabaya kwa ajili yangu, lakini Bwana aliyakusudia kuwa mema. Manake sikia, sikia, sikia. Mpango huo huo ambao maadui zako wanatumia kwa ajili ya kukumaliza, ndo mpango huo huo ambao Bwana anautumia kukupeleka. Wako wapi washindi hapa? Wako hebu punga pamoja nami hapa. Wanaonielewa punga pamoja nami. Nasema mipango hiyo hiyo ya maadui zako ndo mpango huo huo Bwana wa kukuinua na kuhakikisha ulichobeba kinafika mahali alipokusudia Bwana. Wanaonielewa hapa wangemshangilia Bwana. Haleluya! Walipojua kwamba Yusufu ndo anammaliza, hawakujua kwamba ndo wanamtengenezea barabara ya kwenda kwenye destiny yake. Ayayaya, wako wapi wanaonielewa hapa? Hawakujua ya kwamba yani ni afadhali wasingemfanya hivyo Yusufu, labda wangemsaidia asingefika kwenye ndoto zake, alichobeba kisingetimia. Lakini hawakujua. Na waliomuua Yesu, nakwambia shetani kati ya jambo alikosea ni kumruhusu Yesu atundikwe kwenye msalaba. Angeshinda shetani kama asingemuua Yesu kwenye msalaba. Lakini nakwambia kosa lilofanya ni kumpeleka Yesu kwenye msalaba. Hata Maadui zako kosa walilolifanya ni kukutengenezea mabaya. Hao maadui zako nakwambia kosa wanalofanya ni kukusema we vibaya. Njia hiyo hiyo wanaotumia ndio ambayo Bwana ataitumia. Wako wapi washindi hapa? Wangepunga pamoja nami wanaonielewa. Haleluya! Unaniruhusu nikupe ushuhuda hapa? Hebu punga pamoja nami kama unaniruhusu. Na nimewahi kuutoa, ngoja tena niutoe hapa, utanoga tena. Kuna baba mmoja ambaye alikuwa anafuga ng'ombe na akahamia kwenye eneo ambalo wale wanaokaa pale hawana chochote kile, na wakamshangaa mzee wa watu ana ng'ombe wengi na akifungua zizi utashangaa. Kwa hiyo majirani zake wakainuka kinyume naye ya kwamba lazima tuhakikishe huyu mzee anafilisika, anakuwa kama sisi. Sasa siku moja huyu mzee amefungua ng'ombe anawapeleka kuchunga. Ghafla mbele yake kukawa na shimo, halafu ng'ombe watano wakaidumbukia kwenye shimo. Alivyotoka hapo akaenda kwa majirani, anaambia jirani, njoo nisaidie kutoa ng'ombe. Wale majirani wanamwambia, mzee, ni afadhali ng'ombe wako wangedumbukia wote ili tufanane. Akaenda kwa jirani wa pili, jirani wa pili anamwambia, mzee, si wangedumbukia wote tufanane? Na yule mzee akashangaa, hivi ndo aina ya watu naoishi nao? Akashangaa sana, lakini akamkabidhi yote Bwana, akasema, Bwana wewe wajua. Sasa wale majirani wakatoka hapo wakasema, lazima huyu mzee tumkomeshe kabisa, na ng'ombe zake lazima tukafukie kwenye lile shimo ili wasije wakatoka kabisa. Kwa hiyo wakapatana majirani, wakachukua makoleo, na kwa Kiswahili cha mjini tunaitwa machepe, wakaenda kwenye lile shimo, wakavua na mashati, wakabaki kwenye singlet, na wakawa na hisi walikuwa ni Wasukuma hivi, walikuwa ni Wasukuma kwa sababu walikuwa wanaimba na wimbo wakati wanafukia wale ng'ombe. Sasa sijajua wimbo wa Kisukuma waliokuwa wanaimba, Msukuma aliyeko hapa atatupa huo wimbo. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo wakavua mashati, wakabaki kwenye singlet, wakaanza wanachotafuta ni wafukia hawa ng'ombe ili huyu mzee walingane naye asije akawaona tena hawa ng'ombe. Kwa hiyo wakati wanafukia, wao wanajua ndo wanamkomoa huyu mzee. Hawakujua kwamba nanyi kweli mliniwazia mabaya, lakini Bwana aliniwazia mema. Wako wapi wanaonielewa hapa? Wakati wanamwaga ule mchanga kwenye shimo, cheki kinachotokea. Ule mchanga unapodumbukia kwenye shimo, ng'ombe wanajitikisa namna hii. Ule mchanga unashuka chini, ng'ombe wanapanda juu. Wanavorusha mchanga, ng'ombe wanajitikisa namna hii. Mchanga unashuka, ng'ombe wanapanda. Wanavyoendelea, ng'ombe wanajitikisa. Na kwambia baada ya muda wale ng'ombe wako nje. Ayayayayayaya. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa? Na kwambia mipango ya maadui zako ndio mipango, ndio daraja lako la Bwana kukuinua. Wanaonielewa hapa wangemshangilia Bwana. Haleluya! Ndio maana msanii mmoja akasema, ili nifanikiwe zaidi nahitaji nini? Kuna mtu hajanielewa. Ili ufanikiwe zaidi unahitaji nini? Hebu punga pamoja nami. Punga pamoja nami. Wangapi wanahitaji maadui hapa? Muulize jirani yako, mbona huwa unawapambana nao? Haleluya. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ndio maana Biblia inasema ya kwamba walikusudia mabaya juu yako, walikusudia usivuke, wamekufukuza kazi. Jana nimeshangaa sana. Kuna dada mmoja amenitumia ushuhuda, akaniambia, mwalimu, hili somo ni kama vile umeniona. Alifukuzwa kazi miezi kama 5 iliyopita, na alisingiziwa, akachongewa, akapelekewa maneno mabaya kwa bosi wake. Kwa sababu huyu dada alikuwa ni baraka sana kwenye hiyo kampuni, lakini akachongewa, akafukuzwa. Lakini nakwambia baada ya maombi ya jana asubuhi, anasema mchana amepewa barua ambayo inamrudisha kazini, na akasikia habari ya kwamba wale wote waliomchongea wote wametimuliwa, na dada kwenye ile nafasi aliyokuwepo amepelekwa juu zaidi. Wanaonielewa hapa wangemshangilia Bwana. Haya, wale waliomchongea Wametimuliwa wao, dada watu amerudishwa kazini na ameinuliwa mara mbili zaidi ya mahali alipokuwa. Wangapi wananielewa hapa? Wangapi wamebeba majibu ya wengi? Hebu piga kelele, sema mbeba maono hafi. Sema mbeba maono hafi. Mwangalie jirani yako, mwambie mbeba maono hafi kizembe. Utafunga mlango huu, Mungu atamfungulia mlango mwingine. Wangapi wananielewa hapa? Watafunga njia hii, Mungu anakufungulia njia saba mbele yako. Wangapi wananielewa hapa? Watakusemea maneno mabaya, damu ya Yesu itakusafisha. Haya. Ngoja nikupe ushuhuda wa kweli. Wakati naanza kuhubiri hapa, tayari wale ambao ni marafiki zangu katika mahali eneo nalotoka wameshasema mabaya juu yangu, ya kwamba hata kuhubiri hajui, hata upako hana. Wakati wanasema hata upako hana, hata kuhubiri hajui, oh, Bwana akaniinulia baba ambaye anaweza akaona kilichoko ndani ya mtu. Wakati watu wote wamekudharau, wakati watu wote wameona haufai, akamuinua Dr. Eliona Kimaro. Wakati wengine wamenitupa, yeye akaona ni dhahabu. Wangapi wananielewa hapa? Haya. Hebu piga makofi ya kueleweka. Wakati nilipotemewa mate, yeye akasema, dogo, damu ya Yesu itakusafisha na utachapa kazi. Wangapi wananielewa hapa? Ndio maana kwambia ya kwamba unahitaji Bwana akuinulie mtu aliyebeba majibu yako. Hata angalia udhaifu wako, hata angalia udhaifu wako, hata angalia mapungufu yako, ataangalia ulichobeba ndani yako. Wako wapi wanaonielewa hapa? Wako wapi wanaonielewa hapa? Hebu mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Punga pamoja nami. Ngoja nikwambie, nimetoka kwenye mazingira ya namna hiyo ya kusemwa. Hakuna neno ambalo halikusemwa. Walisema mambo mengi, na nikafika mahali nikataka kumwandikia Mungu barua, kumwambia Mungu, kama utumishi ndo huu, ninaomba kustafu bila malipo. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila kona ni maneno. Huyu hajui hata kuhubiri, hata upako hana. Yani ni kelele tu. Na wanaosema ni watu ambao wana heshima kwenye maisha yangu, ambao nisingetarajia. Ni marafiki zangu wa karibu, nisingetarajia kama wangesema maneno ya namna hiyo. Lakini nikiwa nimechoka, Yusufu akiwa gerezani akaibukia kijitonyama. Haya. Wako wapi washindi hapa? Na ngoja nikwambie, wale wale waliojua kwamba hajui kuhubiri, baada ya Bwana kufanya nafasi. Jana nilikwambia kuna shida, ndani ya shida kuna nafasi, na kazi ya nafasi ni kwa ajili ya kukutoa. Wale wale waliosema hajui kuhubiri, hao hao ndo wamekuwa wasumbufu wa kwanza. Mtumishi, tunataka maombi. Mtumishi, njoo uombee familia yangu. Unawaangalia, unasema si nyie ambao mlisema sina upako. Wakigombana na wewe ukishainuliwa, unachotakiwa kufanya ni kuwapenda. Na asubuhi ya leo natamani muombee jirani yako, muombee adui yako, ili unapobarikiwa aweze kuona baraka zako. Wangapi wananielewa hapa? Ili unapobarikiwa na Bwana anapokuinua aone ukibarikiwa. Wangapi wanakubaliana pamoja nami? Wangemshangilia Bwana. Hebu inua mikono yako juu, piga makofi ya kueleweka hapa. Walisema hutajenga, 2020 utajenga. Walisema hutaolewa, 2020 utaolewa. Wangapi wanajua huo wimbo hapa? Wangapi wanaujua huo wimbo? Wangemshangilia Bwana hapa. Haya. Nakwambia mipango ya maadui zako ndio daraja la Bwana kukuinua. Na mimi nakuombea wale waliofanya mabaya juu yako, acha wakuone ukishine 2020. Hebu ongeza makofi hapa ya kueleweka. Haleluya! Wako wapi wanaonielewa hapa? Arabashandarabasakorobosha. Kasome habari za Hana. Hana alisemwa, huyu mama anajaza choo, huyu mama hata kuzaa hawezi, huyu mama huyu, yani sijui kama huyu mume amemwolea kitu gani. Lakini Bwana alipompa Samueli, maadui zake walinyamaza kimya. Maadui zake walinyamaza kimya.
Na mimi nakuombea Mungu akupe Samueli wako ili maadui zako wanyamanze kimya. Wangapi wananielewa hapa? Wangapi? Unapoingia 2020, Mungu akukutanishe na watu kama kina Dr. Eliona Kimaro. Lazima tuseme kabla hawajafa, wamefanya kazi kubwa sana. Tunaenda sawa? Wangapi wanasema Dr. amefanya kazi kubwa sana hapa? Sisi vijana tungekuwa wapi? Akina Emilian leo angekuwa wapi kama si mtu aliyebeba majibu ya wengi? Tungekuwa wapi? Jana mtu mmoja akanambia, dogo, naona siku hizi ni mwendo wa suti. Nikamwambia mwenzangu, ukikutana na mtu aliyebeba majibu yako, mambo lazima yanabadilika. Yanataka hayataki, mambo lazima yanabadilika. Wakati nakuja kuonana na baba yetu kwa mara ya kwanza, unajua hata kumpa mkono niliogopa, nilikuwa mchafu. Unaelewa? Maisha yamenipiga, lakini bado pamoja na uchafu wangu, Dr. Embu dogo njoo hapa mara moja. Cheki dokta alichofanya. Alinikumbatia wakati mimi naogopa hata kumpa mkono. Alinikaribisha, karibu sana mwanangu, karibu sana mwanangu, karibu sana mwanangu. Unajua nilitoka hapo machozi yalinitiririka. Sijawahi kukaribishwa namna hiyo. Nikasema huyu baba hivi anamaanisha au ananisanifu? Hivi mimi kweli ndo kukumbatiwa namna hii? Sikuwa nimewahi kukaribishwa namna hiyo. Unaingia kwenye maofisi ya watu hata kiti hawakupi. Kwa mara ya kwanza unaingia mahali, unakaribishwa, unakumbatiwa, unaambiwa mwanangu, Mungu akubariki. Nikashangaa sana, nikajua labda ni kwa sababu mimi ni mhubiri. Akaja ndugu mmoja ambaye anashughulika na mazingira na kufagia. Na alipokuja pale, unajua amevaa gloves, ametoka kwenye usafi. Bado dokta pia akamkumbatia, akamwambia mwanangu barikiwe. Oh, nikasema huyu baba anamaanisha anachofanya. Wangapi wananielewa hapa? Wangapi wananielewa hapa? Ndio maana nakuombea 2020 ukutane na mtu aliyebeba majibu yako. Hata angalia background yako, hata angalia status yako, hata angalia uchafu wako. Atakachotazama ni ulichobeba. Atakukaribisha kwa upendo, atakukaribisha kwa amani, atakupa nafasi ambayo usingetarajia. Wangapi ambao wananielewa hapa? Unajua anapoongea namna hii nasikia kulia ndani yangu, kama si Bwana ambaye angenikutanisha na mtu aliyebeba majibu ya wengi. Israeli na aseme sasa, Israeli na aseme sasa. Wakati wanadamu waliponitenga, bado Bwana aliinua mtu aliyebeba majibu yangu. Hebu punga mkono pamoja nami hapa. Na nguvu za Mungu nasikia ziko hapa. Kuna mtu ambaye Mungu anahitaji kukutanisha na watu. Wako waliokutenga, wako waliokudharau, wako waliokuona haufai, lakini Bwana akikukutanisha na mtu aliyebeba majibu yako, hiyo historia yako sio sababu. Kasome habari za Rahabu alipokutana na wapelelezi, hawakuangalia ukahaba alio nao. Rahabu, watu wanasema ni kahaba, hao ni watu, lakini sisi tunajua Rahabu pamoja na ukahaba kuna kitu umebeba, unaweza ukatufaa. Emu Rahabu njoo. Na watu wakazungumza kwamba wale watumishi wameingia kwenye nyumba ya kahaba, hivi wanamjua kweli? Kuna watu watashangaa, hivi huyu baba wanamjua kweli? Hivi huyu dada wanamjua kweli? Hivi huyu kijana wanamjua kweli? Sio swala wanamjua kweli, wameona ulichobeba, wameona ayayayaya rikashanda rabakoria rakataria manda yakandaria basika karabashanda, wameona ulichobeba dada ripakasheke, wameona ulichobeba mama yakariamanda, wameona ulichobeba kijana ripakashata karabashanda rabasa yakariabakoria arabashekerebosa karabasa Rabo Rabo Rabos Rababasherebos. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Rababashekekerebos Rikararabashandarabasa. Na Yesu ni mfano wa watu waliobeba majibu ya wengi. Wakati alipokana makahaba, watu walisema huyu kwa nini anakaa na makahaba? Akasema nalikuja kwa walio wagonjwa ili wapate afya, kwa walio wahitaji. Na Yesu anaita watu wanyonge, vitu vilivyodharauliwa. Kwani kwa sababu ndani yavyo kuna kitu cha Mungu ndani yake. Na ndio maana Mungu alipomtuma Samueli kwenda kwa mzee Yese, Mzee Yese aliangalia sura, lakini Mungu akamwambia Yese, akamwambia Samueli, usiangalie sura, mimi naangalia moyo. Mimi naangalia moyo. Ni kweli tukiangalia sura yako hata hauvutii kwa chochote wala haufai kwa chochote, lakini tukitazama moyo wako kuna kitu ambacho umebeba. Kuna kitu ambacho umebeba. Kuna kitu, wangapi wananielewa hapa? Kuna kitu ambacho umebeba. Na Mungu akuinulie mtu ambaye hata angalia sura yako, angalie moyo wako, angalie moyo wako, angalie moyo wako. Nguvu za Mungu zinapita hapa. Ukisikia kulia, achilia mbele za Bwana. Upako unapita. Bwana aliniambia hili neno ni kwa ajili ya mtu mmoja, inawezekana ni wewe. Upako unapita, nguvu za Bwana zinapita. Bwana anaangalia moyo wako. Ni kweli wanadamu wameangalia sura yako, wamekuona haufai, wamekuona haufai, wamekudharau, lakini yuko ambaye anaangalia moyo, anaangalia moyo, anaangalia moyo, anaangalia moyo. Rabababababa, rababababa, yakaraba terebo shekeraba. Moyo wangu uko wazi, uko wazi kukuabudu Bwana. Moyo wangu uko wazi, uko wazi kukuabudu Bwana. Moyo wangu uko wazi. Weka mkono wako kwenye moyo wako mwingine, nyosha juu kwa hizi dakika mbili. Nguvu za Mungu zinapita juu ya watu. Chochote unachosikia, ukisikia kulia achilia, ukisikia kulia achilia, ukisikia kulia achilia, ukisikia kulia achilia. Ramashekeria basaka. Kuna watu wanapokea nguvu za Bwana. Kuna watu wanapokea nguvu za Bwana. Kuna watu wanapokea nguvu za Bwana. Wanadamu wamekudharau yatosha. Nguvu za Bwana zinapita juu yako. Uko upako ambao unapita juu yako. Rabo shakarabasaka. Wakati mwimbaji anatupa wimbo kwa dakika moja, nyanyua mikono yako juu, mmoja weka kwenye moyo wako, mwingine nyosha juu. Rakokosaka, karibu.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Yes, yes. Mahali pasipo na njia. Imba kwa kutafakari na kwa kumaanisha. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Maanisha, maanisha. Maanisha, maanisha. Maanisha, maanisha. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Najua Bwana
Imba kwa sauti yako.
anatengeneza, anatengeneza
Ndio Bwana.
njia.
Ndio. Achilia, achilia.
Oh, najua Bwana anatengeneza,
Achilia unachosikia ndani yako. Anatengeneza njia. Anafanya njia.
anatengeneza.
Nyosha mkono wako juu, sema e Bwana Yesu. Kwa dakika kama mbili tu, sema e Bwana Yesu. Sema kwa sauti kwa kumaanisha, e Yesu, asubuhi ya leo, wewe ambaye ulifanya njia kwa Daudi aliyekuwa amesahaulika kwa sababu ya alichobeba, e Bwana, na mimi leo wanadamu wamenisahau, dunia imenisahau, ndugu zangu wamenisahau. E Bwana, e Bwana, e Bwana, ninalia asubuhi ya leo, fanya njia pasipo na njia. E Bwana, unapokumbuka wengine, kumbuka maisha yangu, kumbuka maisha yangu kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, mwambie Bwana akukumbuke, mwambie Bwana akukumbuke. Anapokumbuka wengine, mwambie, paza sauti yako, paza sauti yako, mwambie omba, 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 omba.
Ndio, ndio, ndio.
Ndiyo, kwa sekunde 10, hebu mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu nguvu zake zimeachiliwa hapa kwa ajili yako. Mungu yuko katikati yako, anasema na wewe. Hebu mwambie Mungu sasa yatosha. Nahitaji kibali asubuhi ya leo, ninahitaji kibali asubuhi ya leo. Popote ninapotembea, ninapoingia, ninahitaji kibali asubuhi ya leo. Njia zako Baba zichunguziki. Wewe ni Mungu ambaye wewe unayeweza yote katika yote. Tunaamini asubuhi ya leo mfalme wa mbinguni umekwenda kugusa Bwana ndani ya mioyo yetu mfalme, ili mioyo yote mfalme wa rehema ikaonekanike Bwana, ambavyo Mungu umesema kwamba maadui zetu ndio watakayotupandisha, watatupandisha kiwango mahali na mahali. Wewe ni Mungu, wewe mfalme wa mbinguni. Tazama hata asubuhi ya leo mfalme, ni wewe ambaye Bwana tunakuita, tumekukimbilia wewe Bwana asubuhi hii, tumekukimbilia Bwana. Kila aibu zote za adui ziachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema. Hebu shika sadaka yako mkononi mwako ili tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hii. Bwana Yesu, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangia alfajiri tulipokuja kwenye ibada yako hii takatifu. Tumeona Mungu ukisema nasi, na leo hii na sisi tumeshika sadaka yetu mkononi ili Baba tukutolee sadaka hii, na zaidi Bwana ukatubariki, na sisi wengine tumekuwa sadaka peke yake, hata kuingia ni sadaka e Bwana. Na zaidi Mungu mfalme wa mbinguni, sadaka hii Bwana Mungu tunaamini kwamba utakwenda kuachilia madirisha ya mbinguni, ukatubariki Mungu mashambani, ukatubariki makazini mwetu, ukatubariki kwenye biashara na makampuni, utubariki e Bwana mfalme wa mbinguni, hata na ndoa zetu na kazi zetu na shughuli zetu, e Mungu mfalme wa mbinguni, zote tunazikabidhi mikononi mwako, na damu ya Yesu Kristo ambayo Mungu ili mwaka msalabani ilitolewa sadaka kwa ajili yetu, tukaona ushindi, na asubuhi ya leo tunatamani kuona ushindi. Niamini unaenda kufanya, na sadaka hii inakwenda kutufuta machozi na machungu na mateso. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Pokeeni baraka ninyi nyote mnamtegemea katika asubuhi ya leo na kumcha. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na mwende mkafanyike heri na baraka katika shughuli zenu, na Mungu akawahifadhi na awatunze, na mwende mkafanikiwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amina. Mshangilie Yesu aliye hai, shangilie Bwana kwa ujumbe huu ambao asubuhi ya leo unatuweka mahali na kwenda mahali pengine. Amen. Karibu praise team, tumtolee Bwana.
Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami nikuse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami nikuse. Usinipite, usinipite unapogusa wengine, na mimi usinipite Bwana, usinipite Yesu, unapowagusa wengine. Usinipite Bwana,